Mliposimama msogee mbele kabisa. Atashuka hapa, atawasalimia, tutaenda na safari. Halo? Sijana. Makofi mengi na vigelegele. Tumsifu Yesu Kristo. Bahi, mnayo furaha? Sasa nilikuwa naomba tuanze kazi moja. Yuko wapi yule mzee? Hajaonekana. Yuko wapi yule mzee wa halmashauri? Atuendelee. Wanabahi, mna furaha? Sasa nianze kutoa utambulisho mfupi. Kwanza nianze na mwenye nyumba, maana Wagogo wanasema nakaya sangalale na mjenzi naye sangalale. Baba Father Majuto, hii ndio parokia yake ya Bahi. Pigeni makofi mengi sana. Huyu vika wa watawa yuko wapi? Huyu hapa vika wa watawa, pigeni makofi kwake. Hapa ninaye Father Muhindi, paroko wa parokia ya Yohane Mtume St. John's, makofi mengi. Halmashauri ya walei yuko baba hapa, mwenyekiti, inua mkono juu kabisa. Mweka hazina hayupo, lakini niendelee kule. Baada ya yule baba ambaye ni vika wa watawa, anakuja rekta au gombera wa seminari ya Kahama, si mwingine ni Padre Omgurusi Ruteshura. Alafu anafuata sasa yule aliyetumwa na baba askofu mkuu ampokee mgeni wetu, si mwingine ni Padre paroko wa kisasa Padre Sostenes. Naomba mpige makofi mengi sana sana. Bila kupoteza muda, Padre Sostenes, watambulisha hao wazee wawili.
Asante sana. Kristo. Baba Mhashamu Baba Askofu, sasa hawa ni waumini wa parokia Bahi. Naomba wasalimie.
Tumsifu Yesu Kristo. Bahi oye!
Baba Askofu mteule Makibozi, waumini wa Bahi wana furaha kubwa sana kuweza kupokea. Tunaomba muweze kuwasalimia. Karibu baba.
Ukweni. Kristo. Asanteni sana.
Asante sana.
Sasa baba Padre Lendia, mmoja napenda la Media, ndio maana natafuta. Naomba leo kwa sababu tuna walei hapa, mzee huyu atoe sauti moja tu, dakika moja, alafu nikukaribisha sasa uweze kumkaribisha baba askofu wa Kahama. Karibu.
Walei wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Jumuiya ndogo ndogo za Kikristo,
Miaka 50 ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu.
tunawashukuru sana kwa kutupokea na kumpokea baba yetu. Hongereni.
Sasa.
Kabla Baba Sostenes hajamkaribisha, baba Askofu Christopher Ndezie wa jimbo la Kahama, naomba wanakwaya dakika moja, tuseme dakika moja, piga wimbo mkali hapo tafadhali.
Bwana kaniita kwa sauti, mwanangu, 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 nimekuita, itika wito. Bwana kaniita kwa sauti, mwanangu, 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 nimekuita, itika wito. Nami nitasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Umeniita katika wito huu, umeniita, nimeitika wito. Bwana kaniita kwa sauti, mwanangu, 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 nimekuita, itika wito.
Asante, asante, asante Kristo. Sasa baba Sostenes, wanabahi wana shauku ya kumsikiliza baba, lakini kuombe kabla kutukaribisha, hakikisha umewapa ule mwaliko maalum leo na kesho wanabahi, ili nao wafurahi. Karibu Baba Sostenes.
Asante sana. Tunawakaribisha sana katika sherehe ya kuwekwa wakfu kwa baba yetu Kibozi. Kesho itafanyika Mbwanga maili 2. Misa itaanza saa 4 kamili asubuhi. Karibuni sana.
Na leo ni siku.
Leo, sema leo, sema leo saa 11 jioni tutakuwa kanisa kuu kwa ajili ya masifu, kwa ajili ya ibada ya kesho. Mnakaribishwa sana. Njooni wote, ila nauli jitegemee. Baba Christopher Ndezie, karibu kwa ajili ya kukaribisha baba, tupatie baraka.
Wanabahi, tumsifu Yesu Kristo. Sisi tunamshukuru Mungu kumfikisha hapa Bahi mteule wetu, na hivi basi naomba nimkaribishe ili aweze kuongoza sala fupi na kutubariki. Baba, karibu.
Kabla ya sala fupi, nami nipende kuwashukuru sana kwa mapokezi yenu mazuri na kwa nyuso za uchangamfu. Mnanipa picha nzuri mimi kuwa mnanipokea ninaporudi nyumbani. Asanteni sana na Mungu awabariki kwa haya yote ambayo mmetutendea. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, endelee kuwa pamoja nasi katika haya matukio yanayoenda kufanyika kuanzia sasa mpaka hapo kesho. Tumie Roho wako Mtakatifu atuangazie yote, tuyafanye yote kwa hekima na busara, lakini pia kwa moyo wa ibada kweli, ili iwe ni sehemu ya uinjilishaji mkubwa katika jimbo letu. Tunakushukuru kwa kutusindikiza salama mpaka hapa. Tunaomba pia wote wanaosafiri na watakaosafiri kuja katika tukio hili, endelea kuwapa neema na baraka zako na uwasindikize salama. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kaeni na amani ya Kristo.
Naomba twende kwenye magari wote, kwa yaendeleeni kuimba tafadhali.